Bwana Obara, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Unasema shida ilitokea wapi?
Mimi ni fundi wa kuunganisha stima.
Mhm.
Kuna mama alikuja akaniita, nikaenda kumuunganishia stima kwa Krova huko Kisii Town.
Mama ukamuunganisha stima siku 3.
Ilikuwa ni kazi ya siku moja hivi na nusu,
Mm.
lakini sasa kwa sababu wenye nilikuwa wanisaidia wakuingia, sasa ikabidi nifanye double, ikakuwa kaa 3 days hivi.
Mm.
Sasa vile nilikuwa, unajua mke wangu ako stubborn, hata nikaona nikimpigia simu hatuelewani.
Mm.
Nikafanya kazi, unajua kitu cha maana chenye mtu anafaa apate kwanza ni pesa. Nikafanya kazi nikalipwa, unajua unalipwa baada ya kumaliza kazi.
Mm.
Kurudi nyumbani nikapata amenuna kweli kweli, akaanza tu kuniuliza maswali hata kabla sijaweka vyombo chini.
Mm. Mm.
Sasa ilibidi nikamjibu kulingana na vile alikuwa ananiuliza.
Mhm.
Finally akaniachia watoto, akafunga virago vyake, nikimwangalia akaenda.
Wewe unaenda kwa mama kuunganisha stima na ukakaa kwa huyo mama siku 3 ukiunganisha stima.
Ni mama sasa ni mteja tu alikuwa.
Ako na bwana.
Ako na bwana.
Bwana alikuwa hapo.
Bwana wake hata niacha kwa hiyo nyumba akaenda kwake.
Mm. Okay. Na hii ni mara ya kwanza ama umekuwa ukilala nje hizo siku zingine pia?
Nimekuwa nikilala siku moja ikiwa ni kazi ya mbali.
Mm. Uko na mpango wa kando?
Mimi sina
Okay, uko sure?
kwa mpango wa kando.
Mm.
Sina mimi kufanya tu kazi hivyo tu.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo, tunatafuta mke wako tusikie yasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Ni sawa.
Mm.
Hello.
Mary, habari gani?
Nzuri.
Umeamka poa?
Nimeamka poa.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. So unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Najua.
Kuna huyu jamaa anaitwa Obara. Ametutumia SMS hapa anasema sijui alikuwa ameenda kutengeneza stima kwa mama fulani. Alafu sijui kazi ikakawia akakaa siku 3.
Mm.
Kurudi nyumbani ukakasirika na baadaye ukatoka. Sasa anasema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Wai, ipo nimewekwa patanisho.
Huko patanisho Mary.
Nimefikiria nimeshinda pesa.
Sasa Obara anasema we ulitoroka tu baada ya yeye kuwa amechelewa, ama kuna mambo mengine ametudanganya?
Huyo mwanaume amekuwa akinisumbua sana na huyo mama mwenye anamchukua na gari.
Ah, ehe.
Anakuja eti kwa nyumba anamchukua na ni mama wa miaka 55.
Anamchukua kwa gari.
Anamchukua eti wanaenda kutengeneza stima.
Stima, wanatengeneza stima siku 3.
Sasa hata ndio nashangaa yeye anatengeneza siku 3, mara siku 2, siku 4. Nikachoka sasa, alinioa nilala na kitanda.
Hey, Obara,
Yes, Gidi.
hii ni stima ya voltage ngapi hii?
Unaona? Unaona Gidi?
Ongea na mke wako.
Hello Mary. Mi ningekuomba urudi tukae. Unajua unafaa unanielewa kwamba kazi ni watu wanapeana. Sasa huyo mama wakati anakuja ananipea kazi, na kuna hata si mama peke yake, although umemuona sana, yule mama ndiye amejenga nyumba sana huko Kisii.
Acha nikuulize hivi. Kwani yeye stima inaharibika ploti yake peke yake?
Sasa unaona kama hii nimeenda juzi, hii ni nyumba mpya alikuwa amejenga huku. Sasa unajua kama ni customer wangu na nimemfanyia, ameona kama hii nafanya pesa na price yangu iko sawa. Unajua hezi ni haja lazima kama hiyo shughuli imepatikana, ananiambia anaenda namfanyia.
Kwani unamfanyia ploti yake yeye peke yake? Mbona mtu mwingine hajai kuchukua, yeye anakuja na gari anakuchukua unaenda?
Lakini sikuna hata wakati mwingine naendanga Terrible, naendanga mpaka Mwisi Bridge. Si unaelewa kwamba wakati sasa kama kazi imetoka niache eti ni mama ameniita.
Ni sawa basi, niambie vile ulikuwa unataka.
Ningeomba tu unisaidie mawazo. Si unaona watoto bado ni wachanga, kama ungependa urudi tuishi tuendelee na familia, lakini uelewe kwamba hii kazi ni mtu yeyote anakupea kibarua unamfanyia, hata kama ni mwizi wewe hutaki kujua. Sasa mimi kitu nilikuwa naomba tu niambie kama unaweza rudi. Unajua watoto ni wadogo, hata mimi saa hii nakuanga frustrated, sijaenda kazi kwa sababu hakuna mtu nitajia watoto. Sasa nilikuwa naomba kama unaweza rudi mapema ili hata mimi niendelee na kazi, ama kama kuna namna ingine tunaweza ongea, tuongee tukiwa pamoja na maybe with parents watusaidie mawazo, because that thing maybe imetu affect silently, hajawahi ambia watu. Na sasa kama tutaweza ambia watu tunaweza tatua tu, kwa sababu imefanyika ndio nalala nje, lakini sasa hatujawahi gombana mpaka ilete mzozo wa kutaka watu waingilie ndani. Mimi ndio ningeomba kwamba urudi, kama kuna something that we need to discuss, to discuss it tukiwa pamoja, because ukiwa mbali hata wanakuwa bored, maybe wanasema huyu ameshaamua, na mimi sijaamini kama umeamua kuniacha.
Mimi nimesikia basi hiyo maneno yako, utanipigia simu tuongee.
Okay. Haya, Bwana Obara.
Yes, Gidi.
Sijui nikuite Kenya Power. Kenya Power. Hii stima umetengeneza sana kwa huyo mama. Kulingana na vile umesema, kuna swali moja ambayo mke wako amekuuliza ambayo ni nzuri sana. Amekuuliza, kwani huyu mama ndio stima yake inaharibika kila siku?
Unaona huyu mama tuseme ni kutengeneza tu, anatengeneza ma rentals. Kama saa hii ametengeneza nyumba mpya huko tena Jogoo hapo karibu na stage Miwa hapo Kisii Town. Najua hiyo ni nyumba bado ni kibarua yangu. Yeye ako na bwana, mbona bwana yake hajawahi complain? Kwa sababu hata hiyo kitu yesi, si yeye mke wangu peke yangu anaweza sense. Hata kama iko shida bwana yake pia angesense.
Na umesema nalipa vizuri.
Hiyo mama analipa vizuri na amenifanya kama customer. Sasa mimi nimekuwa kama mfanyakazi wake.
Okay, kama unasema ukweli ndugu yangu, basi nafikiri kwamba mke wako ataelewa, kwa sababu hata vile amezungumza anasema angependa muweze kuongea vizuri hata zaidi.
Yes.
Kwa hivyo mimi sitamlazimisha kukusamehe sasa hivi, lakini mkiongea mnaweza sameana, bora unatuambia ukweli.
Mimi nasema kweli.
Kwa sababu mimi najua kuna kazi zingine, kwanza hii kazi ya plumber. Unacheka. Mfereji anakuja kutengeneza mfereji, kumbe anatengeneza mambo mengine pia kwa nyumba.
Ni hivyo.
Ni unasikia hata mke wako anasema fundi wa stima, fundi wa stima.
Ni hivyo.
Lakini huyo ni mama mzee.
Hata kama ni mama wazee, nyinyi vijana tunawajua.
Mama ni mama mzee.
Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo huwa inafanyika hapa. Kwa hivyo tunaelewa, na ndio maana mke wako anashuku. Anakuja na kupik na nini? Hii gari ya hapa Kiambu inaitwa nini? Harrier. Umesikia mama wa Harrier? Atikuja unitengenezee stima.
Na yeye ako na Prado.
Ako na kwanza hiyo ndio mbaya. Hiyo Prado kwanza ndio mbaya zaidi. Hao mama wa Prado na Harrier tunawajua. Unakuja unatengeneza stima na kwa hivyo mke wako ako na right ya kushuku. Kwa hivyo ni wewe umpatie hakikisho kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yako na huyo mama wa kutengenezewa stima. Haya, mimi namalizia patanisho. Kwa hivyo Bwana Obara, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali mwambie.
Mary, mimi nakupenda. Ningependa turudiane, tuendelee kuwalea watoto. Na kama kuna jambo lolote litakaloibuka tena, inafaa tunalisuluhisha kwa wazazi, kwa sababu both of us tuko na wazazi wote wakiwa hai hawajakufa, kabla mtu hujaamua kutoka. Nimemaliza.
Haya, Mary, hebu ambia Bwana Obara maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Mimi nakupenda.
Yeah.
Tena nitaendelea kukupenda na roho yangu yote. Unajua mimi nakupenda kama njugu karanga.
Okay, haya, mimi natakia kila laheri. Bwana Obara.